Uliokuwa umekaa kwenye tumbo la huyu binti, na wewe ni Sharifu. Wewe ni Sharifu kwenye tumbo hapo, nataka uondoke. Kwenye tumbo. Ukisikia jina Makata ndio ila. Unaona jina Makata? Huyu ndio Makata sasa na Sharifu. Yaani wameungana wako ushirika, kuna Sharifu, kuna Makata, kuna Subiani wako humu ndani. Wana biashara yao yani humu ndani. Yaani humu ndani wanaoga, wanakunywa, wanajisaidia kwenye huu mwili. Wanafanya shughuli zao zote kwenye huu mwili. Ni kama ukiingia kwenye hii kanisani, unasifu, unacheza, unaenda uwani, unarudi. Sasa na huu ni mwili wa mapepo yani. Wanafanya shughuli zao zote humu ndani. Kwa hiyo pepo amepangishwa. Tunataka tumfukuze mpangaji pepo huyu, tumweke mpangaji Yesu ndani. Wangapi wanataka tufukuze mpangaji? Wewe kiti lako maisha. Abakia nani?
Tuko wengi. Sasa tumeshatoa
Mlikuwa ngapi? Mlikuwa ngapi? Mlikuwa ngapi? Wenzio wametoka, unasubiri nini?
bado. Ila kila shetani ana choo chake kwenye huu mwili.
Kila shetani ana choo chake. Ana choo chake. Kwa hiyo wewe unaongea nani? Si wenzio wameondoka, sasa unasubiri nini? Wenzio kama wanakimbia, wewe unasubiri nini?
Nitaondoka kushatini.
Eh?
Ana mzigo wake. Kwa sasa nitaondoka kaiacha.
Ana mzigo wake. Fine. Sina swali ya mtume tena. Ninachofanya ni mauaji. Kama wenzenu wamekufa na nyinyi mnakufa. Kanisa sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa tunaua agano la ndoa ya kipepo. Mimba ya kichawi. Mimba ya kipepo iliyoko ndani ya tumbo la binti huyu. Kuanzia sasa hivi tunavinyonga vitoto vyote alivyozaa navyo pepo. Kuanzia sasa hivi tunainyonga kwa jina la Yesu. Tunavichonga vichwa vyake. Tunaviua vitoto vyote. Na tunamtoa kule kuzimu. Tunamtoa kule baharini. Tunamtoa baharini. Na ile pete aliyovishwa ya ndoa tunaivua sasa. Mvueni ndoa hivyo, tumweni wewe mmoja tu ndoa. Sema tunavua hiyo pete ya ndoa. Tunavua hiyo pete ya ndoa. Ndoa aliyofanya binti huyu. Chomoa, chomoa pete. Chomoa. Sasa unalia nini mwana? Usilie. Yesu alale. Unalia nini? Sasa usilie, unalia nini? Haya. Pete yako imeshaondoka. Tunakuvua na crown iliyovalishwa, ile crown ya harusi yako. Chukua hiyo crown hapo, itoa hapo. Na hiyo crown tunaitoa kwa jina la Yesu. Haya, bakiza nini? Mtoe kikuku miguuni. Chomoa kikuku kule. Tunavua kikuku kwenye hiyo miguu yake. Kikuku mnaovaa wenyewe. Shetani ana vitu vyake kushirikia. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Faiza, umetokea wapi mwanangu?
Tegeta.
Umepajuaje hapa Faiza?
Nilisikiliza jana kwenye FM.
Kwenye FM jana usiku. Una bahati. Mimi nimekuja tena leo. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nimeshika ujauzito karibia tano, sina ngapi zimetoka zikiwa na miezi 6, na moja nilijifungua mapacha, watoto wa kike wamefariki.
Miezi 6 mapacha zimefariki. Ulikuwa umeolewa na
Sisi Waislamu wa mwanaume lazima kwanza mkaswali afu uje mkuoa. Lakini yule mwanaume baada ya kumaliza tu swala ya Ijumaa, wakati tupo kwenye chumba ili aulize maswali kama yupo tayari kunioa, alifariki ghafla pale pale.
Kafa ghafla pale pale. Maana yake lile jini lilifunga naye ndoa huyu haliruhusu dada aolewe. Kwa hiyo mwanaume alikufa si kwa sababu ya kuoa, alikufa kwa sababu yake, kwa sababu huyu alikuwa na jini ambalo halitaki aolewe huyu dada, aishi hivyo single. Maana kuzimu wamefanyisha huyu dada kufyatua watoto, anafyatua anazaa majini. Sababu wameona majini kwa nyumba, anazaa roho za watoto wa kimajini.
Na lingine, bwana mchungaji, wamefariki wanaume wawili, yaani mwanaume kila atakaponiingilia basi amalizi mwezi, lazima.
Mwanaume akikuingilia malizi mwezi anakufa. Wewe unaswali sala tano. Swala tano vizuri. Yesu asifiwe. Wanampenda